Siwezi kufanya hivi.
Ukaweza kufanya hivi.
Ile na hiyo
Kwa muda gani imekuwa hiyo hali?
hii hali na miezi 6 mimi mguu wangu nilifanywa operation.
Ehe.
Huu mguu ulijaa usaha wenyewe huu, nikaenda Mwananyamala nikafanywa operation.
Ehe. Ehe.
Sasa huu mguu ukawa umejaa, vidonda vikapona.
Ehe.
Sasa huu mguu ukawa umejaa wenyewe, umeona?
Unaona ni kweli kabisa, operation kubwa kabisa. Si kama kamera ya iko iko. Unaona?
Operation ilifanywa kubwa hii.
Unaona? Kwa kuna waliweka
Sasa vidonda vikawatangulia kupona, lakini nashangaa mguu unavimba tu kila siku. Hali hii ikaendelea, nikawa nimekaa vizuri kidogo, nikarudi kazini. Mimi ni dereva.
Wewe dereva, ni kweli kabisa, unaona? Umevimba.
Nikarudi kazini.
Atoa sasa hivi usije kwa ubana zaidi, ehe.
Niliporudi kazini, fanya kazi wiki moja tu.
Mhm. Mm.
Siku ya kurudi nyumbani nilibebwa na pikipiki.
Mm.
Sasa niliposikia taarifa ya kuwa kuna kanisa lipo uwanja wa Simba, nikasema ngoja niende huko na mimi nikaponye.
Sawa. Issue kubwa sasa hivi unasikia maumivu yapi kwa sasa hivi kwa muda huu?
Ndio. Sasa hivi hapa ndio pana maumivu kidogo tu.
Mm. Hapa ndipo maumivu kidogo. Oh Jesus.
Hapa.
Hapo ndipo kwa ndani hapo.
Kwa ndani.
Oh. Acha. Hebu pashike. Pashike hapo. Tulia tu kidogo tu. Kaa nyuma yake mtu. Sasa nyuma yake. Ay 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 ay. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Ametenda, ametenda maajabu. Mzee niangalie. Fanya hivi. Ametenda maajabu. Kanyaga huu. Nani huu? Yes. Ufanye achia tu. Tenda maajabu. Sifuni jina la. Fanya hivi. Kwenye chumvi hapa hivi, fanya hivi. Maajabu. Endelea kuimba kanisa. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Maajabu. Sifuni jina la. Amina mzee, fanya hivi mguu wako hapo. Kanyaga tu, kanyaga tu, kanyaga tu, kanyaga tu, kanyaga tu, afu rusha hivi kidogo kidogo, kidogo kidogo. Mzee nipe vitu.
Hapa naona sasa hivi mabadiliko yamezidi kuwa makubwa. Nilikuwa siwezi kufanya.
Mzee Baza amini kinachotokea mahali hapa. Piga Yesu makofi glory. Piga makofi glory. Muujiza imeanza hapa hapa. Mwambie jirani hapa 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 hapa. Unajua kwa nini Roho Mtakatifu anafanyaga hivi? Anakupa kwamba tayari biashara imekwisha. Hata wewe biashara tayari. Simama, sema tayari. Sema muujiza tayari. Sijaona kule wanaorukaruka wanaopunga mikono. Sioni huko wanaopunga mikono. Sioni kule nyuma wanaorukaruka. Sioni miluzi ya baba. Sijasikia kelele kelele kelele. Sema tayari. Sema tayari. Hebu piga mluzi, piga mluzi. Maana ulisema kwamba kwa ishara utaonekana, kwa matendo yako utajitukuza, nguvu zako zitaonekana ukiponya watu. Bwana, na mmeponya mzee huyu, ni dereva wa gari. Nenda kawe salama, nenda kawe mzima, nenda kaendeshe gari. Aliyekuroga ili akutoe kwenye nafasi yako tunampiga, na kuanzia leo na kurudisha kwenye nafasi yako. Nenda ukale mema yako, nenda ukale afya yako, na huu mguu usivimbe tena, usivimbe tena. Chota na chumvi nenda nayo. Makofi kwa Yesu tafadhali.
Mimi nashukuru sana.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Wandiba Joseph.
Walioba.
Wandiba Joseph. Mimi mpaka kuja hapa na miaka mingi sana sijawahi kufika sehemu kama hii.
Kanisani hujawahi kwendaga?
Yes, ni kweli kabisa. Lakini baada ya kama wiki mbili zilizopita nasema nilikuwa nimeshakufa.
Kwa nini?
Nilipatwa na shida nyumbani kwangu, hewa ikawa imekata. Baada ya hewa ile kuwa imekata, nikawa nimezimia, nikakimbizwa hospitali ya Bochi. Nikakaa hospitali kwa muda wa siku 3 napumulia mashine. Lakini baada ya kuja mashemeji zangu na ndugu zangu pale, Wakaomba msaada uombe uweze kuniombea mimi na kwenye simu.
Kwenye simu.
Wakachukua simu ile wakaweka kifuani kwangu.
Nakumbuka. Kumbe ndio wewe, hata niko sikujui. Kumbe una kitambi hivi.
Yes, yes. Nashukuru sana. Baada ya muda ukanipa masaa 72, Mungu ao ameshanisimamia niweze kutoka pale hospitali ya Bochi na ikiwezekana uweze kunitoa mashine. Lakini baada ya yale maombi sikuchukua zaidi ya masaa 4, wakaondoa mashine.
Ni wachawi tu hawampi Yesu makofi. Ningekuwa mimi ningempa makofi. Mzee Banza, mpe Yesu makofi utaokoka. Yesu akasema baada ya masaa 4 wakakutoa mpira ya oxygen.
Baada ya masaa 4 nikatolewa mashine zote zile za oxygen, nikaanza kupumua mwenyewe.
Mwenyewe.
Madaktari wakasema huyu atakuwa anaendelea vizuri, mwachieni. Watu wote wakashangaa na madaktari wote na familia. Walivyokuja kuniona kwa mara ya pili baada ya saa 2 usiku, hawakuamini kwamba tayari nimetolewa mashine. Nikasema kweli maombi yamefanya kazi.
Amenitendea he. Amenikumbuka he. Oh, ni nani we? Oh, ni nani we? Tumpe Yesu makofi, glory to God. Na huyu ni nani?
Huyu mimi ni mke wangu, huyu ni shemeji yangu.
Okay, kwa aliyekuleta ni nani huyu?
Huyu hapa Salome.
Unaona sasa? Naambia jamani, tuwe na tabia nzuri. Simuona akaenda kuokoa familia. Majini wanataka wale kitambi hiki, watafune hizi nyama. Mafuta mengi huku ndani. Majini wanataka wawe mgo mgo. Haleluya.
Amini.
Kanisa, Yesu amefanya hajafanya?
Amefanya. Na sikuweza kumaliza hata yale masaa 72. Baada ya kukaa kama masaa 60 nikapewa discharge pale Bochi. Nikatolewa ICU, nikapelekwa chumba cha private. Kabla ule muda nikaruhusiwa, nikawa nimeondoka na sasa hivi naendelea vizuri.
Na viatu umevaa.
Amina, viatu nimevaa na kidonda kidogo tu sana hapa.
Kidonda hicho kimeisha, umepita kwenye chumvi kitaisha.
Kimeisha, nimepita kwenye chumvi. Kwa hiyo nashukuru Mungu akipenda kuanzia Jumatatu kesho naweza nikaripoti na kazini na watu waweze kuamini kwa kweli.
Makofi kwa Yesu. Kanisa, nani amefanya?
Yesu!
Nasema ni nani upande huu? Hapa katikati ni nani?
Yesu!
Hapa katikati ni nani?
Yesu!
Huku mwisho ni nani?
Yesu! Yesu!
Ningekuwa mimi ningeruka hivi namna hii. Unajua kama hajakupata utabindua bindua vimidomo hivyo na utakuwa huwezi elewa. Ukiwa hajakupata huwezi elewa. Huwezi. Mama, unajisikiaje mume wako amefufuka?
Namshukuru Mungu sana na sina cha
Mshike Mungu, usiache maombi. Pigeni pawa mkiwa nyumbani. Blaza ukichelewa ukirudi nyumbani, shikaneni mikono. Usipokaa na Mungu atakutoa roho kweli. Yaani hapo amekubipu. Mungu amekuokoa. Sasa hivi shetani amekaa wapi? Pembeni na kusikilizia. Ukirudi kwa miembo yao tu, faster wanaingia. Utakwenda kanisani. Pigie Yesu makofi kwa ajili yake.
Sitakosa kanisani tena.
Kanisa, tumpe Yesu makofi ya utukufu.